Halmashauri Kuu Kata ya Majengo wilayani Tanga imefanya ziara ya kukagua miradi mbalimbali inayotekelezwa na serikali ndani ya kata hiyo, lengo ikiwa ni kujiridhisha utekelezaji wake. Akizungumza mara baada ya ukaguzi huo, diwani wa kata ya Majengo Salim Perembo amesema serikali inafanya juhudi kubwa katika kuhakikisha inatekeleza ujenzi wa miradi kwa manufaa ya wananchi.
Lengo la kufanya nino ziara hii ni kutambua kile kilichotolewa na serikali au pesa zilizotoka kwa serikali, ambayo ni serikali kuu, serikali ya nani ya yetu ya halmashauri, lakini na misaada ya wadau. Je, kile kilichotolewa kweli kimetekelezwa? Na je, zile kero ambazo zinawakumba wananchi zimetekelezwa? Ndio lengo la ziara hii ya halmashauri kuu ya kata ya Majengo. Tuna miradi mingi, tuna miradi ya ukarabati wa shule kama tulivyozungumza na watu na wananchi, lakini tuliwaomba tuhangaike na swala la sekondari ambao bado tunahangaika nalo. Lakini kuna soko la Mlango wa Chuma ambalo tayari pesa tunazo, tuna pesa za halmashauri, lakini Mungu amejalia tuna pesa za Green City nazo pia tutapatiwa. Soko tumesema mwanzo walikuwa wanaomba sisi tulikarabati soko. Mimi nimewaambia lugha ya kulikarabati lisiwepo. Tutajenga soko la kisasa la Mlango wa Chuma na pesa tunazo sisi kwenye kata, na mchakato umeshaanza. Tumeingiziwa milioni 17,500,000 kwa ajili ya kujenga choo cha kwenye eneo ambalo ni tutapeleka wafanyabiashara kwa dharura, soko la dharura kwa muda ambao watapisha lile soko la ambao tutajenga soko la kisasa pale. Lakini bado tumeweka taa za barabarani hapo, tumefanya mambo mengi ambayo kwenye kata yetu yanaweza kuwa tunaweza kujivunia nayo sisi kama CCM. Tumshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, ametuletea fedha nyingi, tuna fedha za Uviko, tumetengeneza bweni lile la wanafunzi ambao mimi shule na nino kata yangu ina shule ya watu wenye mahitaji maalum pale, pana viziwi, pana kadhalika na kadhalika. Lakini pia tumepata fedha za serikali kwa maana ya ujenzi wa hospitali pale kwenye kuna jengo la x-ray, kuna na nino vijana rika, lakini pana watembea kwa miguu, pana tumeletewa pia generator sasa hivi umeme masaa 24 kwenye kituo cha afya pale cha Ngamiani, mambo yanakwenda vizuri. Kwa hiyo tumshukuru Mheshimiwa Rais, lakini tumshukuru pia na jitihada za Mheshimiwa mbunge Ummy Mwalimu, naye amefanya jitihada kubwa. Anapofanya ziara zake, na alifanya ziara hapa, aliona changamoto hapa na tunasaidiana kwenye mambo mengi. Wafanye subira na wajenge imani na sisi. Wajenge imani na sisi. Halmashauri hii ni kubwa kweli, tuna mapato mengi yameingia na tunavuka lengo. Saa nyingine tunapewa vyeti kwa ajili ya kukusanya mapato na kuyalinda, lakini pia uhitaji wake ni mkubwa zaidi ya mapato tunayoyapata. Kwa hiyo watupe muda kidogo kidogo, tutafika tunakoelekea.
Na kwa upande wake mwenyekiti wa kata ya Majengo Abdalla Salim ameonyesha kutoridhishwa na baadhi ya miradi.
Tulikuwa na halmashauri kuu kutembelea miradi ambayo ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Tumepita hospitali, tumepita kwenye mashule, tumepita kwenye miundombinu, lakini kwa kweli baadhi ya sehemu hatukuridhika na utekelezaji, haswa TARURA. TARURA na matatizo kwenye eneo letu, miradi haijakamilika, mengine imevunjika kabla hata kukabidhiwa haijakabidhiwa. Kwa hiyo pana changamoto la kwenye mifereji, la kwenye mradi wa mfereji hapa mtaa wa Masiwani. Tumeliona na tumelichukua, basi tutalifanyia kazi kwa wahusika wakuu, tujue kwa nini fedha imetumika alafu hata hatujafaidika na hiyo fedha iliyoingia hapa kwenye mradi wa.
Mtendaji wa kata ya Majengo Dorothy Omari amesema ziara hiyo inawakumbusha utendaji kazi wao kama viongozi.
Kwetu sisi kata ya Majengo na mimi kama mtendaji kata, ziara hii imekuwa na manufaa kwetu. Kwanza imetukumbusha sisi viongozi wa serikali kusimamia majukumu yetu, lakini pia inaweka uwazi kwa wananchi kwamba wananchi wanajua kinini kinaendelea na hela zao za serikali yao zinatumika vipi.
Haijakamilika, fedha ikawa imeisha, lakini baadaye kupitia Mheshimiwa Diwani tukawa tumepata tena msaada wa bati 250 kutoka benki ya NMB. Sasa hizo bati zikawa zipo, lakini tukawa hatuna pesa za kufanyia ujenzi hizo bati sasa.
Maanake kwamba mbao, misumari, hela ya fundi ikawa hakuna. Kwa hiyo bati zikakaa store kwanza mpaka mwishoni mwa mwaka huu wa fedha 22 ndipo tumeingiziwa tena shilingi milioni 45 kutoka serikali kuu kwa ajili ya kuja kuendelea na ukarabati wa vyumba vinne, ukarabati sasa wa vyumba na jengo la utawala, na maana ilivyobaki kutoa hivyo ni milioni 45 kwa ajili ya ukarabati wa vyumba vinne na serikali kuu.
Vyumba vinne na jengo la utawala.
Milioni 40 ni mapato ya ndani ya halmashauri kwa ajili ya ujenzi wa vyumba viwili vya madarasa.
Flora Maingu, Tanga Television.